Jina naitwa Rabia Saad Musa, ni mkurugenzi wa taasisi ya Action Girls Foundation, na taasisi yetu inajihusisha na kutoa elimu ya afya ya uzazi na haki kwa vijana wa rika balehe waliopo mashuleni, lakini pia na kwenye jamii. Na taasisi yetu imefika leo hapa hospitali ya Makole kwa ajili ya kuadhimisha siku ya matendo mema duniani, tukishirikiana na shirika la Good Deeds Day Tanzania, ikimaanisha siku ya matendo mema, na tuliweza kushiriki zoezi la usafi katika hospitali hii, lakini baada ya hapo tuliweza pia kukabidhi zawadi kidogo kwa wamama wajawazito, na baada ya hapo tumeweza pia kuongea na wahudumu na wauguzi wa afya kuona pia changamoto gani wanakutana nazo hapa hospitali, na kubwa hasa tumefurahi kushirikiana na upande wa serikali, hasa kutoka upande wa idara ya afya na lishe TAMISEMI, na tunafurahi kwamba wanaunga mkono juhudi ambazo taasisi binafsi kama AGF tunazifanya kwenye jamii yetu, hasa katika upande wa afya ya uzazi. Kwa hiyo tupende sana pia kuishukuru serikali yetu, na sisi pia tuko hapa kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za serikali katika kuhakikisha basi tunaboresha huduma za afya kwenye jamii yetu.
Sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI tumeambatana na wenzetu wa Action Girls Foundation ili kuadhimisha siku ya matendo mema kwa kuweza kuwaona kina mama ambao wamejifungua katika kituo chetu cha afya Makole, ambacho ni moja ya kituo ambavyo vinasimamiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na kwamba inajishughulisha na mambo mbalimbali, pia imekuwa ikisimamia masuala mazima ya uendeshaji wa shughuli mbalimbali kwenye hospitali za halmashauri, vituo vya afya takriban 710 nchi nzima, pamoja na zahanati ambazo zipo takriban 5,000 nchi nzima. Kwa hiyo kwa siku kama leo tunaona ni muhimu sana kuunga jitihada za wenzetu wa AGF kuweza kutenda matendo mema, kwani kwa kufanya hivyo tunakuwa na jamii ambayo ni yenye ustawi, lakini ni jamii ambayo inakuwa inajua namna ya kujaliana katika hali mbalimbali. Kwa hiyo sisi tunaona ni swala ambalo ni la msingi sana, na tunawapongeza sana wenzetu wa AGF na tunapenda waendelee na utaratibu huu, na sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI tutawaunga mkono ili kuhakikisha kwamba huduma pamoja na utoaji wa huduma zinazohusiana na masuala ya uzazi kwa kina mama basi zinakuwa zinapewa kipaumbele cha kutosha kutoka upande wetu wa serikali pamoja na wadau wetu kama AGF.
Nashukuru kwa huu ujio wa shirika la Action Girls Foundation kwetu kuja hapa kwenye kituo chetu. Labda tu nitoe shukurani kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu, lakini pia kwa niaba ya uongozi wa kituo chetu cha afya Makole. Tunawashukuru sana kwa kuweza kuchagua kituo chetu kuja kutusaidia katika swala la usafi, lakini pia hamkuja mikono mitupu, mmetuletea zawadi kwa ajili ya wateja wetu pamoja na zawadi kwa ajili ya sisi kama watumishi. Tunawashukuru sana kwa hilo.
Bisalum Kadinda ni mama mzazi nilojifungua mtoto mmoja dume. Nawashukuru sana, Mungu awabariki. Pale mlipopatoa Mungu apajaze.
Kwa majina naitwa Yasin Lazaro, ni afisa vijana kutoka shirika la Action Girls Foundation AGF. Pia nipende kuwaasa vijana wenzangu katika siku hii ya matendo mema na siku nyingine zote, tuendelee kushiriki na kujitoa kwa ajili ya taifa letu na jamii yetu kwa ujumla. Afrika inatutegemea, Tanzania inatutegemea. Nashukuru sana.